Okay, karibu tena katika channel. Nafurahi umejiunga tena na mimi katika PHP series. Kwa hiyo mara mwisho tulikuwa tunaongelea regular expression, na katika episode hii vile vile tutaendelea kuongelea regular expression. So tuendelee tulipoishia. Mara mwisho tulikuwa tunaangalia namna gani ya kusearch pattern, yani herufi moja moja katika string, na katika episode hii tutaendelea hapo tulipoishia. Kwa hiyo mfano nikitoa hii space hapa nikasema ya kwamba sawa, katika string yangu ambayo ni hii hapa juu hakuna alfabeti ya kuanzia A mpaka Z, inamaanisha zile ni small letters, ndivyo? Hapa nimeandika ni small letter, lakini je, itakuwaje kama nikiweka hapa capital letter ya A? Je, itajua kwamba hii ni A alafu itareturn true kwamba hiyo pattern ipo, au itareturn false kwamba hakuna pattern iliyofahamika? Kwa hiyo kama nikija nikirefresh hapa tunaona imereturn false, na hii false inamaanisha ya kwamba katika string yetu pattern ya A mpaka Z haipo, haijapatwa. Sasa hiki kitu tusingependa kitokee katika search yetu, katika search pattern yetu, ni kwa sababu A hii haitakiwi iwepo katika namba ya simu. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kunoti kingine katika regular expression, ni kwamba kitu cha kwanza space nazo zinajulikana kama ni search pattern, na alphabets ni case sensitive, inamaanisha ukiweka letter sio sawa sawa na ukiweka capital letter. Kwa hiyo ku avoid hichi kitu unaweza ukaja nje huku ya search ukaweka i hivi. Kwa hiyo hii i itakuja kusema kwamba hii ni case insensitive search. Kwa hiyo case insensitive inamaanisha haitoangalia kama hizi namba ni capital letter au ni small letter. Kama ni A basi itakuwa treated kama A. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija niki refresh hapa tunaona tumepata true, ni kwamba katika search pattern yetu kuna A ambayo haitakiwi kuwepo. Kwa hiyo kama nikija nikitoa hii A, nikitoa hii I hapa nje, nikija nikirefresh tunaona tumepata false, ni kwamba kile kitu hakipo. Sasa nisingependa kutumia ile A, ningekuonyesha njia nyingine ya kuangalia kama kuna character nyingine ambazo nataka kuzisearch humu humu ndani ya string. Kwa hiyo kama hapa nataka ni search capital letter A mpaka Z, kwa sababu hapa nimesha search small letter kuanzia A mpaka Z, na vile vile nataka niangalie kama kuna capital letter kuanzia A mpaka Z katika string yetu, inabidi ureturn true. Kwa hiyo kama nakuja hapa mbele nasema kama kuna capital letter A mpaka Z nayo uniletee true. Kwa hiyo hii inaruhusiwa kuunganisha matukio hapa hapa ndani. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija nikirefresh huku tunaona nimepata true, ni kwamba katika string yetu kuna capital letter A imekuwa binded ambayo haitakiwi. Kwa hiyo nitafuta hii sasa hivi nikija nikirefresh tunaona tumepata false kwa sababu hizi search pattern zote hazijapatwa. Okay, tunaendelea sasa hivi. Ningependa kukuonyesha ni namna gani unaweza ukasearch pattern either nyuma au mbele ya character, kwa sababu muda mwingine unataka kusearch kama kuna character zimeongozana katika application yako. Kwa hiyo mfano mimi nataka niangalie kama namba labda 1 na 9 zimeongozana au namba 7 na 0 zimeongozana katika application yetu. Kwa hiyo mimi naweza nikaja nikaongeza tena hapa nikafuta hii echo kwa sababu hizi preg match nataka ziendelee kubaki. Kwa hiyo nitakuja hapa chini preg match hivi, nimeandika katika capital letter, lakini nikibonyeza enter itakuja katika small letter. Alafu ndani tunajua tunaanza kuandika search pattern, alafu mbele tunaandika string yetu ambayo ni phone. Kwa hiyo mimi nataka niangalie katika hii phone ambayo ni hii hapa juu, je, kuna namba ambayo ni 1 alafu mbele yake kuna 9? Kwa hiyo hichi kitu unaweza kukiachieve kwa kuandika hivi, unaweka mabano alafu humu ndani unaandika 1. Kwa hiyo hii 1 inasimama badala ya character ambayo ipo katika string, lakini namba inayofuata nje ya hii ya haya mabano ni namba ya mbele yake. Kwa hiyo mimi naangalia, sorry, kama katika string yetu kuna 1 ambayo imefuatiwa na 9.
Kwa hiyo katika string yetu tunaona kwamba kuna moja ambayo mbele yake kuna tisa. Kwa hiyo hichi kitu kitareturn true. Lakini hapa tunaona sija echo, kwa hiyo itabidi ni echo ili jibu lake lionekane katika screen. Kwa kuja nita refresh tena, tunaona imekuja true, ni kwa sababu katika string yetu kuna moja ambayo imefuatiwa na tisa. Lakini kama nikiweka hapa moja iliyofuatiwa na sita, tunaona katika string yetu hakuna moja iliyofuatiwa na sita. Kwa hiyo nikija nikirefresh hapa tutakuja kupata false, ni kwa sababu katika string hakuna moja iliyofuatiwa na sita. Muda mwingine unataka kuweka o katika hii search pattern, namaanisha kama kuna namba ambayo labda ni moja ambayo imefuatiwa na sita au kuna namba mbili ambayo imefuatiwa na sita, basi return true. Unakuja unaongeza hapa mbili. Kwa hiyo hii itaangalia kama kuna moja ambayo imefuatiwa na sita ita return true, lakini kama hakuna basi itakuja itaangalia kama kuna mbili ambayo imefuatiwa na sita ita return true. Kwa hiyo mimi ningependa kuweka tatu hapa kwa sababu hapa naona kuna tatu ambayo imefuatiwa na sita. Kwa hiyo hapa nitaweka tatu ili condition yetu return true. Kwa hiyo nikija nikirefresh hapa tunaona condition yetu imereturn true kwa sababu katika search pattern kuna namba tatu ambayo imefuatiwa na sita. Kwa hiyo humu ndani unaweza ukaweka all sort of character, lakini kama mojawapo imereturn true basi hiyo condition itareturn true. Kwa hiyo kama hapa nimeweka W na E, tunajua katika string yetu humu hakuna W wala hakuna E. Lakini kama nikicompile sasa hivi tunaona imereturn true, ni kwa sababu humu japokuwa hakuna W wala hakuna E iliyofuatiwa na sita, lakini kuna tatu ambayo imefuatiwa na sita katika imereturn true. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuangalia mpangilio wa character katika string yako. Kwa hiyo katika episode hii ningependa kuishia hapa. Tukutane katika episode inayofuata tukiwa tunaendelea kuangalia search pattern katika regular expression. Asante.